Ule unga wako ambao umeuchanganya na vile viungo vyote unafanya kuchanganya.
Unachanganya na mwiko. Bado.
Hapana, hajaweka maji bado.
Nachanganya kwanza vijikoroge, vijichanganye.
Ameweka hoho, karoti, na miwa ndio. Sasa hivi mwalimu wetu ananawa mikono ili kuhakikisha anaandaa chakula katika mazingira safi.
Na nawa mkono.
Changanya vile viungo pamoja na unga.
Viungo, vitunguu, viungo vilainike sawa. Navisikia vinanukia.
Sasa hivi mwalimu anaendelea kuchanganya unga pamoja na vile viungo alivyokuwa ameviandaa mwanzoni.
Nani mwenye mkono msafi aje anawe aje.
Kama kuna mtu mwenye mkono msafi aje
Anaweza kuja kusimama.
aweze kuchanganya kama vile mwalimu anavyofanya hapa.
Haya, mkono kwanza, unawa mkono tena. Unaweka maji kiasi ili uji uwe mzito mzito.
Kwanza kukoroga na maji kidogo, maji ya moto ya baridi.
Ya baridi baba.
Waambie wabwa wale wananielewa.
Kwa wasioona anauliza, mnamuelewa mwalimu?
Unamuelewa vizuri?
Mkalimani tunauliza maji ya baridi au ya moto, ndio unakwambia.
Maji ya moto ya baridi.
Hawi mgumu.
Jana tumetengeneza pilipili kwa tarehe ngapi jana?
Tarehe 17.
17. Jana 17. Kwa hiyo pilipili jana tumetengeneza tarehe 17 mwezi wa ngapi?
Wa 9.
Mwaka gani? Kwa hiyo mpaka mwaka kesho inaona isipaa mwezi wa 9.
2024.
Noma noma. Subiri kidogo na
Ndio unapata gundi sasa, ndio kinavunjika ukibandua nyuma.
Utaandika pilipili ya mboga.
Pilipili ya baridi ile safi.
Uoga
mnaona kumaliza mnaweka hivi. Mnaona bisa yako. Naomba mama yako nirudi.
Bado hajabanduka.
Unafunga vizuri. Lazima uweke mwisho wa bidhaa. Lazima lebo yako unaweka lebo. Naelewa? Naelewa jamani. Wengine wanaweka hapa wenyewe sawa. Lazima uweke lebo ya biashara yako. Sawa? Tunakuja kwenye bajia kule.
Sawa.
Mteja alikuwa makasha muda.
Unafungua hapa hivi.
Kwa hiyo sisi bora tumekigori ni kwake.
Unafungua hapa hivi, unaona? Hapa hivi, unaona hapa hivi, hapa hivi. Hapa hivi. Hapa hivi. Kuonyesha na wewe hapa hivi. Unaona hivi? Unafungua, umeona? Labda bande yaone vizuri. Hii hapa unaona baba, hii hapa. Umeona? Alafu unabandua chote hivi. Alafu unachukua shika hivi pilipili, unaona? Unaona hii karatasi wote tushike pamoja. Tushike pamoja, unaona hii karatasi hiyo. Alafu tunaibandika hapa. Naibandika vizuri, ona.
Ndio nembo hiyo.
Naibandika hapo, unaona imeganda?
Sasa sasa kuja shida.
Umeona imeganda? Imeganda yenyewe. Haina shida, imekaa vizuri nadhani. Baba. Umeona eh? Umeona eh? Haya.
Sasa hivi kwa wasioona wanaenda kuonyeshwa Ule ukubwa wa chupa zetu ambazo ni tulizokuwa tumetengeneza jana, ile pilipili ya jana.
Umeelewa vizuri? Kwa zote zimependeza na tumeweka lebo.
Vile vile wanaelezwa kwamba pilipili ile ya jana tumeweka nembo pamoja na tarehe iliyotengenezwa na tarehe ambayo itaisha matumizi.
Zimependeza. Zimependeza. Zimependeza.
Zimekuwa nembo zimevalishwa, huwezi kusoma.
Wanafunzi wengine mweka lebo vibaya. Wengine mweka lebo vibaya nyinyi wanafunzi jamani. Mmegeuza kichwa cha habari.
Hiyo huko
Kidogo kidogo unaweka.
mwalimu kapita.
Ameshapita mwingine? Eh, ameshapita mtu. Hapo weke sehemu moja.
Hivi.
Eh.
Ngoja na huyu ambaye haoni. Kijiko hicho. Na kijiko.
Fanya kajiko.
Unachota.
Ngoja.
Chota kama unachota chakula. Kidogo kidogo, unachota kidogo sio mengi, kidogo tu. Unamimina kwenye mafuta kidogo usiungue. Unasikia?
Nasikia sasa hivi.
Tayari. Au tena. Narudia tena kama unataka.
Hapana.
Inatosha.
Itosha.
Haya. Mwingine?
Mwingine njoo.
Haya. Taratibu. Natakiwa naweka kidogo kidogo ili inaiva vizuri. Sasa nikikuacha usimame hapo sana na usije kuangua na mafuta. Haya,
Sasa hivi mwanafunzi mmoja asiyeona anaenda kuchukua ule unga wetu ili aweze kutengeneza bagia.
mwingine nani ambaye haoni? Mama zimeiva, sihakikishe zimeiva zisianguke nje.
Hajavaa mbona?
Haya, unachomea tayari.
Nichote?
Ongea kubwa sogeza hivi.
Nichote?
Huyu haoni vizuri anataka kupita. Ambaye haoni kaka anataka kushika utaangua na mafuta. Nachota. Hebu ngoja. Mama zitoa hizo zina nguvu. Umeona? Umemimina mwenyewe tayari. Unachota kidogo kidogo. Kidogo kidogo. Haya.
Moto unatosha huo. Akiweka moto mwingi sitaungua.